Achia maisha yangu, achia wewe nira, niachie wewe nira.
Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu iliyonishikilia iniachie, kila baya lililokusudiwa kwenye maisha yangu lisifanikiwe. Sema naamuru kuanzia sasa, naamuru kuanzia sasa, naamuru kuanzia sasa. Sema naamuru kuanzia sasa.
Naamuru kuanzia sasa kila mashambulizi yaliyotiwa kwangu, mashambulizi ya magonjwa, hiyo mishale naichomoa kuanzia sasa.
Kila mashambulizi yaliyorushwa kwangu, mashambulizi ya magonjwa, sema hiyo mishale ninaichomoa kuanzia sasa. Sema nachomoa, sema nachomoa hiyo mishale, hiyo mishale ya magonjwa, ya kansa, ya kansa, ya uvimbe, hiyo mishale naichomoa, chomoa kwa jina la Yesu,
Nachomoa, nachomoa hiyo mishale, hiyo mishale ya magonjwa, ya kansa, ya kansa, ya uvimbe, hiyo mishale naichomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo ninachomoa kila aina ya mishale, kila aina ya mishale iliyotumwa kwangu, mishale ya kansa, mishale ya magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo naichomoa, naichomoa, naichomoa kila aina ya mishale katika ulimwengu leo, mishale ya uzito, mishale ya uvimbe, toka kwa jina la Yesu Kristo.
chomoa kwa jina la Yesu, kila aina ya mishale katika ulimwengu.
Achia mwili wangu, niachie kuanzia sasa. Naichomoa hiyo mishale, naichomoa hiyo mishale, naichomoa hiyo mishale, naichomoa, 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 iniachie, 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 iniachie kila aina ya mishale kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Unaweza kuketi sasa. Unaweza kuketi tuone leo mwendelezo wa somo letu toka Jumapili, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hii ni sehemu ya pili ya hili somo. Tulizungumza Jumapili, tuliingia kwa ukina sana katika somo la kwanza. Unaweza ukajitahidi ulitafute uweze kuelewa. Somo la kwanza tuliweza kuona katika ule mstari wa kwanza, kama nitaweza kusoma nitapitia juu juu kwa wale ambao wakuwepo ili waweze kuelewa. Tulisema hivi kwamba si mpango wa Mungu wewe ufe kifo cha ghafla. Sio mpango wa Mungu wewe ufe kifo cha nini? Cha ghafla. Mstari wa 38 tukaona Hezekia analetewa ujumbe kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa wala hatapona. Na tukaeleza ugonjwa wa Hezekia ulikuwaje. Mtu wa pili ambaye tulipata reference, kwa sababu kila neno ambalo unalizungumza lio la mashahidi ya vinywa vya mashahidi wawili au watatu, ili neno lifanyaje? Lithibitike. Tukaona mtu mmoja Paulo anasema sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Tukaona pointi ya tatu, mtu wa tatu ambaye alikuwa ni Petro, anazungumza kuwekewa mbali katika maskani hii kwa upesi kama Bwana alivyonionyesha. Yesu itabiri mauti ya Petro. Wanne tulimwona Yesu mwenyewe jinsi akizungumza. Tukaona kwamba sio mpango wa Mungu sisi tufe vifo vya ghafla. Tukaona vitu ambavyo vinasababisha watu wafe vifo vya ghafla na kadhalika, na tukaweza kuvishughulikia hivyo. Na ni muhimu sana ulipata tena hilo somo, au ukiingia YouTube utaliona tena, au kama una flash yako jitahidi ulichukue, litakusaidia sana, kwa sababu tuliomba maombi mengi. Lakini jambo lingine tuliweza kuliona pale kwa habari ya ugonjwa. Tuliona wafalme waliweza kuumwa na jinsi Mungu alivyoweza kuwashughulikia wafalme ambao walikuwa wana nidhamu, wanaenda kutafuta miungu mingine kuuliza habari kwamba watainuka au la, na nini kilitokea. Tukaona mitume ambao katika Biblia waliweza kupata magonjwa kama vile Epafrodito. Tukamwona nabii mkubwa sana mwenye upako maradufu aliyefanya miujiza mara mbili ya Eliya, Elisha. Tuliona kuna ugonjwa wake uliomuua, tukakataa sisi hatuna ugonjwa wetu. Amen. Amen. Tukaona jambo lingine la tatu pale katika mstari wa kwanza, Mungu katika familia yako hawezi kuruhusu mauti kama hajazungumza na wewe. Tukaona na tukatoa mifano mingi sana, na Roho Mtakatifu jinsi utendaji wake kazi tuliweza kuona. Lakini leo tukaona na vile kugeukia nini, tuliona siku na mstari wa pili kugeukia nini, tukaonesha jinsi Hezekia alivyogeukia ukutani. Hakukamata miguu ya nabii, hakukamata mavazi ya nabii. Aliona hapa unabii huu ujumbe alioleta hana msaada katika hili. Matabibu hawana msaada katika hili. Ndugu zake hawana msaada katika hilo.
Watu wanaoongoza hawana msaada katika hilo. Ufahamu wake hauna msaada katika hilo. Maanake ufahamu wake ungemwambia sasa haiwezekani, sasa hapa ni kufa. Lakini alijivua hivyo vyote, akageukia ukutani, akamtizama Mungu. Na alipogeukia ukutani sasa tuliweza kuona sasa mstari wa 3 na wa 4 ambao nataka tupate mwendelezo wa kitu fulani ili uweze kunielewa. Jumapili ilikuwa muda umekwenda sana na tulitumia kama masaa mawili kuelezea ule mstari wa kwanza na ule wa pili kwa sehemu. Sasa mstari wa 3 na wa 4 ndio nataka tucheki sana leo. Angalia mstari wa 3 sasa, tuanzie mstari wa kwanza alafu tuweke mkazo kuna ule mstari wa 3. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba nani? Bwana. Mstari wa 3 sasa ndio tunataka tutizame tena. Akasema, ee Bwana, sema, akasema, ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Sasa tuone kwanza mstari wa 3, akasema, Bwana kumbuka haya. Haya yapi? Anazungumza haya hapa mbele, lakini anamkumbusha, kumbuka haya. Haya yapi? Cha kwanza, nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Unaona, alafu sasa Hezekia akalia sana sana. Lakini tukasema hivi, maombi aliyokuwa anaomba hapa Hezekia ni maombi ya kumkumbusha Mungu yaliyoambatana na maombi ya kusihi. Maombi ya kumkumbusha Mungu ni yapi? Maombi ya kumkumbusha Mungu ni yapi? Ndio maana anamwambia Bwana, akasema Bwana kumbuka haya. Kumbuka, anamkumbusha. Ndio maana lazima ujue nini unacho cha kumkumbusha Mungu. Lazima ujue hata unapofanya kitu chochote ndani ya kanisa, lazima ujue hicho kitu kitakusaidia kumkumbusha nani? Mungu. Lazima uwe una kitu cha kumkumbusha Mungu ulichokifanya. Lakini licha ya hivyo, tunamkumbusha Mungu, tunamkumbusha Mungu nini? Kulingana na ahadi zake. Mungu ameahidi vitu vingi sana dhidi yetu. Angalia sasa katika kitabu cha Zaburi sura Zaburi 138 na ule mstari wa 2. Mungu anazungumza kwa habari ya amelikuza ahadi kuliko jina lake. Ahadi za Mungu ziko nyingi sana. Kama wewe ni mfanyabiashara, kuna ahadi za wewe mfanyabiashara ziko humo. Kama ni maskini, utoke kwenye maskini uende kwenye utajiri, kuna ahadi ambazo Mungu ameziahidi zipo humo. Kama ni mgonjwa, kuna neno la ahadi kabisa kwa ajili ya afya yako liko humo. Kama ni ndoa, Mungu bado tayari alishaweka neno lake la ahadi. Mungu alishaweka neno lake la ahadi. Kila eneo, kama ni kwenye ofisi unafanyia, tayari kuna ahadi. Kama kuna nyumba unayokaa tu ina mambo ya ajabu, ziko ahadi ambazo Mungu amekwisha ziahidi ambazo wewe unapaswa kumkumbusha. Wewe unapaswa kumkumbusha. Imaanishi kwamba Mungu ana ugonjwa wa kusahau au ni msaurifu. Mungu hana ugonjwa na pili sio msaurifu. Mungu anachokitaka kwetu, tuone jinsi tulivyo serious na yeye na jinsi ambavyo tunashika kile ambacho anakisema. Sasa angalia Zaburi ya 138, twende haraka haraka kwa sababu tunazidi kwenda. Zaburi ya 138 na ule mstari wa pili, kwa sababu kutakuwa kuna maombi tena leo, kutakuwa kuna hatua nyingine ya maombi kabisa. Zaburi ya 138 na ule mstari wa pili. Zaburi ya 138 na ule mstari wa pili nitasoma. Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitakushukuru jina lako kwa njia ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Ona, ahadi za Mungu zimekuzwa ni nyingi mno kwetu. Na Mungu akishaahidi si mtu mpaka aseme nini? Uongo. Ikiwa amesema Mungu lazima atalitimiliza. Angalia kitabu cha Hesabu inavyozungumza hivyo, Hesabu sura 23. Mungu si mwanadamu wala si mtu, si mwanadamu wala si mtu mpaka ajute au hata aseme uongo. Endapo amesema, lazima ujue tu kwamba Mungu analitimiliza. Angalia Hesabu sura 23 na ule mstari wa 19. Hesabu 23 na ule mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Kwa hiyo lazima ujue Mungu si mwanadamu. Kama ameahidi lazima itatokea tu. Kikubwa wewe ukumbushe ile ahadi, ukumbushe kile kitu ulichokifanya. Huyu alikumbusha aliyoyafanya kulingana na neno lake linavyosema. Wewe unamkumbusha Mungu kwa njia ipi? Hezekia anamkumbusha Mungu kwa yale aliyofanyaje, aliyoyafanya. Labda nikupe mfano mmoja mdogo sana. Unapofanya maombi ya kumkumbusha Mungu, usije ukatumia neno Mungu umesema. Ukisema Mungu umesema, manake ni sasa. Lakini Mungu ulisema, sinaeleweka, ni wakati uliopita, ni ahadi ambayo ulishaahidi. Mtu mmoja nilimpenda sana katika kitabu cha Mwanzo sura 32, anaitwa Yakobo. Nilifurahi sana jinsi alivyoweza kufanya ombi la kumkumbusha Mungu. Anamwambia ulisema, asemi umesema. Ukisema umesema, hiyo ni ombi lingine, sio maombi ya kumkumbusha Mungu, kwa sababu kila maombi yana kanuni zake. Ukienda kinyume na kanuni au utaratibu au sheria ya hayo maombi, uko nje kabisa, na utegemee matokeo tofauti na vile ulivyo kulingana na aina ya maombi. Maombi ya vita yana kanuni zake. Haiwezekani wewe maombi ya vita wenzako wanaomba eti upige magoti, eti ndio unapambana umepiga magoti, utatunguliwa vizuri sana mwovu shetani. Lazima usimame upambane. Maombi ya rehema tunapiga magoti, na tumeona maandiko mengi yakizungumza watu waliopiga omba rehema wakapiga magoti. Kuna aina nyingi za maombi ya kugairisha mabaya, Kuna kanuni zake na sheria zake. Kama unavyoona aina za michezo zilivyokuwa nyingi, ndivyo ilivyo na aina za maombi zilivyo nyingi na ina kanuni zake. Kwa sababu Biblia inazungumza kwa habari ya aina za nini? Za maombi. Ndio maana Alhamisi tutakuwa kuna maombi ya pesa, maombi ya fedha yale tunaendeleza. Amen, watu wa Bwana. Angalia sasa Mwanzo, angalia Mwanzo sura ya 32, sura ya 32 na ule mstari wa 12. Maombi ya vikosi vile vile yana sheria zake. Unaposhughulika na anga kuna sheria zake. Ukienda kinyume na zile sheria unaweza ukapata ataki ghafla. Ukienda kinyume na maombi ya ardhi, ile kikosi cha ardhi yana sheria zake na kanuni zake. Ukienda maombi ya kikosi cha bahari au kikosi cha majini, na yenyewe hivyo hivyo kuna maombi yake, kuna kanuni zake. Amen, watu wa Bwana. Inaeleweka? Inaeleweka. Ndio maana sisi tuna aina nyingi sana za nini? Za maombi, hatuna aina moja. Angalia sasa kitabu cha hicho Mwanzo sura 32 na ule mstari wa 12 nitasoma. Sema nawe ulisema. Hili neno nawe ulisema na nikisema nawe umesema, nipe tofauti zake. Tofauti ni ipi labda? Nikisema nawe umesema ina maana gani? Nawe umesema wakati wa sasa, nawe ulisema, nawe utasema wakati ujao. Kwa hiyo anapozungumza nawe ulisema, manake ni wakati uliofanyaje? Kwa hiyo sasa anapoomba anafanyaje? Anamkumbusha kile ambacho alikisema. Unanielewa sasa? Kwa lazima ujue kanuni ya maombi ya kumkumbusha Mungu kile kilichofanyika, kilichopita, ulichokisema, kama ulichokifanya. Bwana, kumbuka kazi zile nilizozifanya. Naeleweka? Angalia sasa. Nao ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitaufanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika. Kwa Mwingi. Hayo ni maombi ya kumkumbusha Mungu, nawe ulisema, nawe ulisema, nawe ulisema, nawe ulisema. Amen. Amen. Inazungumza kwa hiyo kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa 3. Lakini tuone Isaya sura ya 62. Kwanza tuone Isaya sura ya 43 mstari wa 25 na wa 26. Najua tuliueleza sana hata kwa habari ya bahari ya usaurifu wa Mungu, ambayo Mungu akishachukua maovu yako wewe anayaweka katika bahari ya usaurifu. Tulieleza kwa kina sana dhambi zako zile anaiweka katika bahari ya nini? Ya usaurifu pale kilindini. Alafu Mungu anasahau, akumbuki. Sasa tatizo ni la kwako wewe kwenda na kuanza kuvua zile nini? Dhambi. Sababu Mungu alishaziacha huko siku nyingi sana. Na kama zimewekwa huko, lazima ujue kudili na uwezo wa damu ya mwana kondoo, ziwe chini ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ndio inene mema. Kwa sababu ukianza kuvua zile dhambi ulizozitenda zamani, utakosa ujasiri wa kusonga mbele. Ili uwe una ujasiri wa kusonga mbele, usizivue zile dhambi za zamani. Angalia tena haraka haraka. Mwambie toke kae huko mbele, nakaje nyuma huko. Isaya sura 43. Isaya sura 43. Isaya sura 43. Na ule mstari wa 25 na wa 26 tutasoma. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Wala sitazikumbuka dhambi zako. Ukiona mtu anakumbuka dhambi zako, ujue ni shetani. Shetani kazi yake ni kuyainua makosa, ni kukumbusha yaliyokuwa umeyafanya zamani. Hiyo ndio kazi ya shetani. Ndio maana anaitwa mshtaki wa ndugu. Kazi yake ni kuinua tu mashtaka yale aliyokwisha fanya zamani. Atayarudisha mengi kwa mkupuo wakati uliopo, ili ashughulike na wewe ukose kuwa na ujasiri wa kusonga mbele. Ndio maana katika hiyo bahari ya usaurifu katika kitabu cha Mika, angalia hiyo Mika tena kwa kujikumbusha, Mika 7 na ule mstari wa 19, kwamba Mungu anaziweka dhambi zako katika kilindi cha bahari. Hii tunaitwa bahari ya usaurifu wa Mungu. Na akishaziweka huko, Mungu hazikumbuki, hazikumbuki. Angalia mstari wa 19, atarejea na kuturumia, atakanyaga maovu yetu, nao utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Vilindi vya bahari ni katikati ya bahari, penye kina kirefu, inaitwa kilindini. Kwa utaziweka huko, zizamishwe huko chini, asizikumbuke kabisa. Inaitwa bahari ya usaurifu wa Mungu. Sasa shida ni wewe umeokoka, uanze kukumbuka yale uliyoyafanya, yanakufanya hata wewe kiasi kwamba ukose kuwa na ujasiri wa kusonga mbele. Tayari unaenda kwenye bahari ya usaurifu wa Mungu, badala ya kuvua samaki unaanza kuvua nini? Dhambi. Amen. Sema sitavua dhambi, nitavua samaki kama alivyoniagiza. Alisema atanifanya kuwa mvuvi wa roho za watu, kama alisema na Petro, na mimi Bwana Yesu nifanye kuwa mvuvi wa roho za watu. Amen. Sasa tukate tena hatua. Isaya sura ya 45 hiyo mstari wa 26 pale. Maombi ya mahojiano, tutakuja kuwa na kipindi maalum kwa ajili ya kufanya kujifunza somo la maombi ya mahojiano. Ni mazuri na nakujengea uhusiano wa kina na Bwana Yesu au na Roho Mtakatifu. Maombi ya mahojiano ni mazuri kuliko unavyofikiri, na utapenda kufanya hayo kila siku. Niliwaambia Charles G. Finney aliweza kupenda sana kuomba maombi ya mahojiano, ni hoja kwa hoja.
Hoja kwa hoja, ningeweza kuonesha tafasiri tofauti tofauti mpaka wewe ungebaki tu labda unashangaa kitu fulani, labda kuna kitu cha ufunuo sana pale. Angalia Isaya 43 mstari wa 26. Unikumbushe, sema unikumbushe. Kwa hiyo Mungu anataka tumkumbushe. Kumbe kuna maombi ya kumkumbusha Mungu. Ndio maana Hezekia anamwambia Bwana kumbuka, kwa sababu alisema unikumbushe. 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 Lakini anaendeleza tuone, kwa sababu leo tutadili na hilo tu labda. Unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Angalia sasa, unikumbushe na tufanyaje? Na tuojiane. Hii neno kuojiana tutakuja kuona, na hata anapozungumza leteni hoja zenu zenye nguvu. Unazitoaje hoja zako zenye nguvu? Angalia hiyo Isaya 41:21 labda. Kumbuka. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Unazipelekaje hoja zenye nguvu? Lazima ujue hoja ni nini, si ndio? Ukishajua ndio hapo unaweza kupata kujua kuzipeleka hoja zenye nguvu kwa Bwana. Vinginevyo utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Na mimi nataka tudili mstari wa 26, unikumbushe. Niliwaambia Andrew Murray alisema hivi, kama unamkumbusha Mungu, umkumbushe kwa nini? Kwa imani. Sinaeleweka? Kwa nini? Unajua kuna washirika wengi au waumini wengi au watu waliozaliwa mara ya pili wengi, wakimwomba Mungu kitu huwa hawaamini. Kwa sababu hawaamini watarudia kuomba vile vile. Na kwa sababu watarudia kuomba vile vile, kumbe ilibidi wabadilishe aina nyingine ya maombi, ndio waanze kuingia kumkumbusha nani? Mungu. Sasa ndio maana Andrew Murray akawaambia, kama unamkumbusha Mungu, mkumbushe Mungu kwa nini? Kwa imani. Sema, lakini sisi sasa tunakata hatua zaidi. Unapomkumbusha Mungu kwa imani, hakikisha mpaka anaifanya imara Yerusalemu. Yaani mpaka kile kitu kinafanyaje? Kinatokea. Sema mpaka kinatokea. Nitakuja kuwafundisha maombi ya kung'ang'ana, yaani unang'ang'ania jambo mpaka linatokeza. Hayo ni maombi ambayo aliweza kuomba hata Elia. Aling'ang'ana mpaka na kisha kiwingu cha kinatokeza kama mkono. Ndio hapo anatulia, najua hapa tayari. Lazima kuna maombi ya kung'ang'ana, uwe king'ang'anizi. Mungu anapenda sana ving'ang'anizi. Na ndio maana usipojua aina za maombi, huwezi katika hili huwezi kujua uombaji, katika lile huwezi kujua uombaji. Naeleweka ninachokisema? Sasa unisikilize. Unikumbushe katika Isaya sura 62 nimesema sisi tutamkumbusha mpaka atakapoifanya imara nini? Yerusalemu. Hatutanyamaza mchana wala nini? Wala usiku. Angalia Isaya sura ya 62 huo. Angalia mstari ule wa 6 na wa 7. Itakusaidia sana. Mstari wa 6 na nini? Na wa 7. Kwenye maombi ya kumkumbusha Mungu. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Sema watanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, angalia neno hili. Ninyi wenye kumkumbusha nani? Kumbuka Hezekia alimkumbusha. Anasema kwa yeye mwenyewe Mungu unikumbushe. Alafu hapa Mungu anasema kupitia nabii Isaya, ninyi wenye kumkumbusha nani? Bwana. Sema ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Sema msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Maanake mpaka kile kitu kimetokea. Nikaonesha ni watu gani ambao walifanya maombi ya kumkumbusha Mungu na Mungu akawakumbuka. Tukasema Nuhu, si ndio? Angalia Mwanzo sura 8 na ule mstari wa kwanza, nikuonesha hata Jinsi aliomba kwenye Book of Jasher, kwenye Book of Jasher nataka nikuoneshe kitu. Mwingine Sara naye walipokuwa wamekwenda Misri, nini kilitokea? Ibrahim akamwambia Sara, kwa kuwa mke wangu ni mzuri sana na mimi nisije nikauawa huku kwa sababu ya hawa watu, kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Sasa useme mimi ni kaka yako na mimi nitasema wewe ni dada yangu. Wakakubaliana. Sasa unajua wanapoingia katika nyakati za Biblia, kwa mfano wewe Mtanzania unatoka Tanzania unaenda nchi labda ya Kenya, kwa utaratibu uliokuwepo nyakati hizo ilibidi hivi, unapoingia kule kila ulichokuwa nacho utatoa zaka ya hicho kitu, yaani sehemu ya 10 ya hicho kitu. Kama ni ngamia unayo 1000 utatoa zaka ili upate ruhusa kuingia hapo, lazima zaka utatolea ya ngamia. Kama ni dhahabu utatolea zaka. Sinaeleweka kila kitu. Sasa ilifika kipindi Ibrahim alimficha Sara ili asionekane. Wale walinzi wakaanza kupekua pekua, wakaanza kusachi kusachi mpaka maeneo fulani. Ibrahim akawa anakataza. Walipomwona mwanamke mzuri wote wakaanza kustaajabu, wakasema huyu ni nani? Ibrahim akasema huyu ni dada yangu. Na yule akamuuliza Sara, akasema Sara akasema huyu ni kaka yangu. Wakapeleka ripoti kwa Farao, na wengi hawamjui Farao vizuri. Labda unisikilize vizuri leo, unaweza kawa ndio unapata kitu kipya katika maisha yako. Sikiliza. Farao kama Farao wa kwanza, jina lake aliitwa Osiris, hakuitwa Farao. Aliyekuja kusababisha mpaka unaitwa, unajua leo jina hili la Firauni au Farao, ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Likayoni. Likayoni alikuwa ni mtu maskini aliyeenda katika nchi ya Israeli, nchi ya Misri. Alipoenda kule, kwa sababu alikuwa na busara nyingi na hekima nyingi, akataka kujionesha kwa mfalme ili aweze kufanikiwa. Huyu mtu anaitwa Likayoni, ili aende kwa huyo mfalme anaitwa Osiris, mfalme wa Misri. Alipoenda kule akakosa nafasi ya kuonana na mfalme, akaanza kuuza mboga za majani kuwaiga wale kule, ikashindikana ile biashara yake, akadharaulika sana. Sasa kuna siku akasema, sasa mimi nitaanza kuchukua ushuru wa maiti. Ukitaka kuzika ulipie ushuru wa huyo maiti unaenda kumzika. Ndio akaanzishaga hicho kitu. Leo hii mnasikia leo makanyagio labda kupita tu unatakiwa ulipe shilingi 200 200 pale. Msifikiri ni wazo jipya, lilishakuwepo tangu na tangu. Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya. Kwa hiyo alipoanzisha ule ushuru wa maiti bila Osiris mfalme wa Misri kujua, alitajirika sana. Siku sasa watu wakawa wanalalamika, kodi ya watu unachukua ewe mfalme, alafu na kodi za maiti, hata wafalme wa duniani kote hawafanyi hivyo. Sasa Osiris mfalme akasema hivi, ni nani sasa anayefanya hivyo na mimi sijaruhusu na hicho kitu mimi sikijui. Akaenda katikati ya watu akasikiliza kero, akawa amekasirika sana, kwa sababu niitieni huyo Likayoni. Likayoni aliposikia vile, alifungasha zawadi nyingi sana akapeleka kwa mfalme, akazitanguliza, afu akawa mwishoni. Mwisho alipofika mwishoni, anaangua kifudifudi kwa ishara ya kumheshimu mfalme na kutetemeka. Akapewa nafasi ya kujieleza kwa nini anafanya hayo. Alitoa hoja ambazo hata wale waliomshtaki wenyeji wa Misri walimpenda, na Farao mwenyewe kwa zile hoja alimpenda. Kwa hiyo ikabidi wapitishe hicho kitu. Sasa Farao huyu Osiris akamfuata Likayoni akamwambia, tangia leo hutaitwa Likayoni, utaitwa Farao, kwa kuwa umetoza ushuru wa nini? Wa maiti. Na kwa sababu watu walianza kumpenda Likayoni, ndio wote wakamuitaga Farao, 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 mpaka anakuja kugombea. Alikuja kupewa na Osiris kama mkoa wa Iringa, anakuwa yeye ni mkuu wa mkoa. Sinaeleweka. Baada ya hapo nini kilikuja kutokea kwa huyu Osiris kumpa huyu Osiris alipokuja kupita muda wake, watu na ile busara yake na hekima yake, huyu Likayoni ambaye ndio Farao sasa, wakampa urahisi nchi yote ya Misri amiliki baada ya kufa Osiris. Baada ya kufa sasa Osiris, yeye anakuja anamiliki sasa, anakuwa mtawala. Alipokufa watu wa Misri wakasema hivi, kwa sababu tumempenda sana huyu Likayoni, kila mfalme atakayekuja ataitwa Farao. Ndio chanzo cha jina la Farao unaolisikia wewe leo, limetokana na mtu anaitwa Likayoni na Osiris. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Unanielewa? Ikiwa sasa ni wazi sasa kwa sasa Farao tunachukua kama picha ya nani? Ya shetani, lakini nataka utanue ufahamu wako kujua jambo hilo pia. Amen. Litakusaidia kukata hatua fulani. Sasa Sara alipozungumza vile, nini kilitokea kwa Farao? Farao akasema wale walinzi walioenda kwa Farao, nini kilitokea? Farao akaagiza wale walinzi wamtwae wamlete. Akamchukua akawa mke wake. Hiyo ile siku ya kwanza, lakini hakumjua. Nini kilichotokea? Sara alipoona mazingira yanazidi kuwa mabaya, na Mungu ndiye aliyemwambia Ibrahim atoke katika nchi ya baba yake yeye na jamaa zake, Sara alianza kufanya maombi yafuatayo, akimkumbusha Mungu kwenye kile alichokisema kupitia nani? Ibrahim mtumishi wake. Sasa hiyo unaweza ukakipata katika kitabu cha Book of Jasher, Book of Jasher sura ile ya 15. Hichi kitu tunachokizungumza utapata katika Book of Jasher. Kwa nini Book of Jasher? Biblia imezungumza sana, kuna mambo mengine utapata katika kitabu cha Yashari. Unaona? Na hicho kitabu tunakitafasiri sisi kwa sababu tu haimaanishi huo unakisoma tu na kuhubiria tu hicho, hapana. Biblia itabaki kama vile vile Biblia. Book of Jasher usome kama vitabu vingine tu vya watumishi mbalimbali. Amen, watu wa Bwana. Ambao hiyo itakusaidia wewe tu kutanua ufahamu wako. Wakati mwingine anafikiria hivi, wewe kumbe ufahamu wako ni mpana zaidi. Na ule mstari wa 17, sikiliza Sarai ilivyofanya. Na Sara pia aliomba wakati huo akisema, Ee Bwana Mungu, ulimwambia bwana wangu Abraham kutoka nchi yake na nyumba ya baba yake kwenda nchi ya Kanaani, nao ukafanya ahadi ya kufanya naye vyema, ikiwa umefanya amri zako. Sasa tazama, tunafanya yale uliyoamuru, tukaacha ardhi yetu na familia zetu, na sisi tulikwenda katika nchi ya kushangaza na kwa watu ambao hatujawajua hapo awali, na tukaja nchi hii kuepusha njaa na ajali mbaya hii imenipata. Basi ee Bwana Mungu, tuokoe, utuokoe kutoka kwa mkono wa mnyanyasaji huyu, na unifanyie vizuri kwa sababu ya rehema zako. Bwana akasikia sauti ya Sara. Bwana akamtuma malaika aokoe Sarai kutoka katika nguvu ya Firauni. Na yule malaika alimchezesha. Ilifika kipindi Firauni huyu Farao anataka kumshika Sara, malaika alimtandika Firauni chini. Unaelewa sasa? Alipigwa hata nyumba ya Farao nzima ikukalika ile usiku. Kama kwa Abimeleki tutakuja kuona haya mambo. Kwa sababu ya imani. Sema imani. Sara ni mwanamke, anajua sawa, Mungu amemwambia mume wangu kwamba atoke katika nchi. Sasa imekuwaje sasa mimi leo niwe mke wa huyu Firauni la huku Misri, Farao, wakati mume wangu yupo kule anaendelea kunyanyasika, mimi nakaa huko nyumba kifahari? Anaanza kumkumbusha ulisema. Unaona sasa, Sara naye alifanya maombi ya kumkumbusha nani? Mungu, kulingana na kile kitu alichokisema, na anamwambia sasa tufanyaje? Tuokoe. Sasa fanyaje? Tuokoe. Huwezi kukuta katika Biblia yako ikimvita hivi, tutavipata tu hapa. Amen, watu wa Bwana. Naeleweka? Sasa tufanyaje? Tuokoe.
Sasa baada ya kufanya maombi ya kumkumbusha Mungu, alafu anataka sasa tuokoe. Niliwaambia kwamba Kenneth Hagin alipokuwa akifanya maombi ya kumkumbusha Mungu baada ya mama yake na maombi ya mahojiano pale, mama yake akiwa na umri wa miaka 68, anapewa taarifa baada ya kutoka ibadani kama hivi, mama yuko huku ana hali hii na hii. Akakaa akamwambia Bwana, mama yangu yule ni miaka 68, na umesema katika neno lako siku za miaka yetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Mama yangu ana miaka 68, kwanza hata 70 hajafika, muongezee afya akiwa na umri wa miaka 80. Na Mungu alimsikiliza pale pale, Mungu akamuokoa. Unaona sasa, anakumbusha Martin Luther ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la Lutheran, alipokuwa msaidizi wake anaumwa, yuko mahututi katika ile movement ya Kiprotestanti, nini kilitokea? Alimkumbusha Mungu ahadi zake za uponyaji, akamwambia Mungu, usipomponya mtu huyu sitakuamini tena. Lakini Kenneth akasema hivi, usipomwongezea mama yangu hiyo miaka nitakuwa sijisikii vizuri mbele zako. Unaona mambo haya tuliweza kumuona na yule Dr. Lilian B. Yeomans alipokuwa amezungumza juu ya yule bishop, naye kwa maombi yale aliyokuwa ameomba yule mtu ambaye alifanyiwa operation mara kadhaa, lakini uvimbe bado unatokeza pale pale. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninapokukumbusha kumbuka ukatende. Sema ninapokukumbusha kumbuka ukatende. Sasa unisikilize tu, nitakupa tu hivi karibu, namalizia tu hapa, ni kuhusu uende tufanye nikupe tu mbinu. Sasa tunaelewa namna ya kuweza kufanya maombi ya kumkumbusha Mungu. Nani mwingine alimkumbusha Mungu? Nuhu. Katika Mwanzo sura ya 8 nilikwambia pale, nikuoneshe tu mistari michache, ni waruhusu mwende, giza limekwisha anza. Mwanzo sura ya 8, nataka nikuoneshe Nuhu. Niliwaambia kwamba aliomba, sio tu kana kwamba tu Mungu akamkumbuka Nuhu. Aliomba kwanza Nuhu, na wengi huwa wajui kwamba Nuhu aliomba, wanachukuliaga tu Mungu akamkumbuka Nuhu. Aliomba Nuhu. Baada ya kuomba ndipo Mungu anamkumbuka. Mwanzo sura 8, angalia kwanza na ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Endelea kuomba, hiyo Book of Jasher, hicho kitabu kitakusaidia. Endelea kuomba, tuendelee kukitafasiri haraka. Amen. Kitatoka tutakiweka hapo. Kuna vitu fulani nakwambia, Book of Jasher mara fulani, ukitoka mwenyewe utaenda utajua mwenyewe. Amen. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Tumefika? Na Mungu akamkumbuka Nuhu. Sema na Mungu akamkumbuka nani? Na kila kilicho hai. Lakini ukienda kusoma kwenye Book of Jasher sura ile ya 5. Book of Jasher sura ile ya 5 mstari kuanzia wa 31 na wa 32. Soma sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 31 na wa 32. Book of Jasher au kitabu cha Yashari. Andika tu kitabu cha nani? Cha Yashari. Kitabu cha Yashari. Wengine naona kama wanielewi ninavyozungumza juu ya hicho kitabu. Nikuonesha labda kwenye Biblia wapi kimeandikwa, ili uwe na nguvu ya kusonga mbele ninapokuambia kitabu cha Yashari. Angalia kwanza Samueli wa pili. Angalia Samueli wa pili basi.
Ngoja tukichambue kwanza hapa alafu uweze kuona, uweze kuamini, labda isikupe shida. Uone kwamba Mungu alikikusudia. Alikikusudia. Samueli wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 17. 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 Ukishafika niambie, mimi nakusubiri wewe ufike, mimi sikutangulie. Tumefika wote? Angalia sasa ninachokisema. Sema basi Daudi akamwomboleza Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya. Angalia mstari wa 18, kama ilivyoandikwa. Sema kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nani? Cha Yashari, akisema wana wa Yuda wafundishwe haya. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nini? Cha Yashari, the book of Jasher kwenye Kiingereza. Kitabu cha Yashari kwenye Kiingereza inaitwa Book of Jasher, kitabu cha Yashari. Angalia Yoshua sura ya 10 na ule mstari wa 13 pale. Inazungumza juu ya kitabu hicho anachokisema. Na huwezi kukipata kwa kanisani tu au ukipata tu kiholelaholela. Na hata sisi hapa kanisani hatutampa mtu kiholelaholela, tutawapa watu ambao tayari wamepita kwenye madarasa, wana ufahamu, wanaweza kukitumia vizuri. Kwa sababu mtu asipokuwa na uwezo wa kutumia vizuri na hajapita katika madarasa, atawakengeusha watu. Na sisi hatujapewa kitu cha kufanyaje, cha kuwakengeusha watu. Angalia Yoshua sura 10 na ule mstari wa 13. Naomba twende haraka basi. Yoshua sura 10 mstari wa ngapi? Wa 13. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiza juu ya adui zao. Hayo je, sema hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Sasa ukitaka kwa habari ya jua hiyo kusimamishwa na mwezi kwenye Book of Jasher, chambua vitu vya ajabu kweli, unabaki unashangaa bila kupaisha imani. Ndio maana kuna vingine naweza nikakueleza hapa, kumbe mwenzako mstari mmoja nimeupitia katika tafasiri mbalimbali, na Mungu amenipa ufunuo wa ajabu kwa ajili ya kusaidia watu. Unaelewa sasa? Naelewa. Nani mwingine Mungu aliweza kumkumbuka? Nimeshakutajia, sio tu nikwambia kwamba wengi wanaofikiri eti Mungu akamkumbuka Nuhu. Baada ya Nuhu kuomba maombi ya kumkumbusha nani? Ndipo Mungu anamkumbuka nani? Nuhu. Angalia Mwanzo sura 8, tuone Samueli wa kwanza sura ya kwanza, uone Mungu anamkumbuka Ana. Anamkumbuka Ana aliyekuwa tasa. Ndio maana nakwambia kuna ahadi nyingi hata kwa wale wasiozaa. Mungu anasemaje kwa ahadi nyingi wasiozaa? Apata kuona mwenye kuharibu mimba wala aliyoko tasa katika nchi yako, na hesabu za siku zao nitaitimiza. Mtu mimba inaharibika, ahadi ya neno la Mungu juu ya hiyo uharibifu anasemaje? Unanielewa sasa? Mtu ni tasa, ahadi ya Mungu katika huo utasa anasemaje? Hapata kuona mwenye kuharibu mimba wale walioko tasa. Kumbe Bwana ni kama ulivyosema katika neno lako, nami nakataa huu tasa na mimi nitazaa katika jina la Yesu. Labda Sara alikuwa tasa na Bwana ulimkumbuka akazaa. Rebeka alikuwa tasa, Bwana ukamkumbuka naye akazaa. Elizabeth kwenye Biblia vile katika Agano Jipya alikuwa tasa, ukamkumbuka naye akazaa. Lea na Raheli walifungwa matumbo, Bwana ukawakumbuka wakazaa. Na mimi nazaa katika jina la Yesu. Naelewa sasa? Umemkumbusha, lakini pamoja na kumkumbusha, kumbuka eneo lako ya maombi ya nini? Ya vita. Sinaeleweka?
Umeshamkumbusha tayari. Lazima neno la Mungu asema apata kuona mwenye kuharibu mimba wao walioko tasa. Lazima mtu ukatae nini? Utasa. Lakini umefanya tayari kumkumbusha Bwana. Mungu atakumbuka kwa sehemu yake. Mkaribieni Mungu afu mpingeni shetani. Tayari umeshamkaribia Mungu akumkumbusha na unampinga shetani kwa sababu umeshamkaribia nani? Kanuni mbili: mkaribieni Mungu, mpingeni shetani, naye atafanyaje? Huwezi kumpinga shetani wakati uko mbali na Mungu, utatwangwa mpaka utashangaa. Labda nikuoneshe huo mstari basi tujikumbushe labda. Angalia Yakobo 4:7. Angalia Yakobo 4:7. Angalia Yakobo 4:7. Na lazima ujue kumtii. Lazima ujue kumtii. Yakobo 4:7. Sema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje? Mstari wa 8, mkaribieni Mungu. Sema mkaribieni Mungu naye atawakaribia nini? Ninyi. Unapomkaribia Mungu ukamtii Mungu, unao uwezo wa kumpinga shetani. Humtii Mungu, huna uwezo wa kumkaribia Mungu mara yake, kwa sababu ule usipokuwa mtii wewe ni mwasi, ule uasi unakuweka mbali na yeye. Uasi unakuweka mbali na yeye. Hapo hata umpinge shetani, kwanza na kukodolea macho, nani atoke? Toka! Nani atoke? Naeleweka? Sema Bwana Yesu, nikumbuke leo. Nikumbuke leo. Ulimkumbuka Gideon ambao katika kabila lao lote la Benjamin walikuwa maskini. Bwana Yesu, unikumbuke mimi leo. Aha, tuone basi haraka haraka katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa ngapi? Wa 19. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa ngapi? Wa 19. Tumefika wote? Tumefika wote jamani? Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 19, nasoma haraka haraka. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akafanyaje? Akamkumbuka. Lakini alikuwa siku zote akienda kule akifanya maombi, akifanya maombi sana sana, Mungu ili afanyaje? Amkumbuke, amkumbuke. Angalia sasa, labda huo Samueli wa kwanza sura ya kwanza uone alikuwa ni mtu wa maombi mpaka Mungu anakuja kumkumbusha. Alifanya maombi mpaka alipokuja kuingia kwenye gia fulani ya maombi. Angalia mstari wa 11, labda unatosha, labda mstari wa 10 na 11. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, sema na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Mstari wa 19, Bwana akafanyaje? Akamkumbuka. Baada ya kumkumbusha Bwana, anamwambia Bwana, usinisahau mimi mjakazi wako. Na amefanya maombi ya kumkumbusha, akaingia na maombi ya agano hapo hapo, maombi ya makubaliano, maombi ya mkataba. Ukifanya hivi kwangu na mimi nitafanya hivi. Amekumbukwa sawa, maombi ya kukumbusha, ameingia na gia nyingine, maombi ya maagano, wakaweka hilo agano tayari, Mungu akalipitisha sawa. Mungu amempa mtoto yule agano ambaye alitaka. Alifanya maombi ya kukumbusha, maombi ya ukumbusho na pia na maombi ya agano. Mungu akafanya. Unaona sasa, maombi ni mbinu, sinaeleweka. Ukiona aina hii ya maombi imegoma, nenda aina nyingine. Usishikilie aina moja tu, afikiri utatoboa.
Ila kikubwa ni imani. Naeleweka ninachokisema? Sio Bwana unikumbuke mimi leo. Sema unikumbuke mimi leo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 29, sura ya 19, sura ya 19 na mstari wa 29. Ibrahim, Mungu anamkumbuka Ibrahim. Kumbuka amefanya maombi ya mahojiano kwenye sura ya Mwanzo sura ya 18 ile, akimpigania ndugu yake, na malaika wameenda wakaanza na mambo yaliyotokea kutokea kule, malaika wakaanza kufanya kazi ambayo Bwana amewaambia. Nini kinakuja kutokea? Biblia inasema Bwana akamkumbuka Ibrahim kwa sababu ya Lutu nduguye. Angalia Mwanzo sura ya 19 na ule mstari wa 29. Kumbe Mungu anaweza kukumbuka wewe kwa sababu ya ndugu yako. Unamwombea ndugu yako na ndugu yako inatokea hata kuna mabaya yanataka kutokea, Bwana anakumbuka yale maombi uliyokuwa unamwombea ndugu yako. Unanielewa ninachosema? Anaweza kukumbuka kabisa. Ni kwa sababu hatuna maarifa mengi, ndio maana kuna mambo yanaweza katokea watu wakabaki wanamlaumu Mungu. Kumbe Mungu sio kulaumiwa hata siku moja. Ndio maana leo hii kama mtu anakuwa na bezi kwenye aina moja tu ya mafundisho. Kwa mfano, aina moja ya mafundisho nikiwa na maana ipi? Kama mimi leo hapa kanisani, mimi naamini katika maji ya upako, naamini katika chumvi ya upako, naamini katika mafuta ya upako, lakini huwezi kuyaona nakaa hapa kila siku, kwa sababu hivi ni vitu vya ufunuo, alafu ni vitu vya maelekezo. Sinaeleweka? Haimaanishi kila ibada ndio nifanyage hivyo watu washindwe kupewa mbinu za kuwasaidia wao wenyewe. Unaona? Ifike kipindi waekage imani kwenye hivyo vitu tu, vinakuwa kama visanamu kanisani, inakuwa sio jambo zuri. Kuna maelekezo. Ndio maana kuna wakati naambia watu njooni na maji, sinaeleweka, nitayaombea ile maji yanatoka na nguvu. Njooni na chumvi, chumvi na kazi yake maalum, sinaeleweka. Ndio maana huwezi kukuta kila ibada naagiza chumvi, huwezi kukuta nafanya hivyo. Mafuta ipo kabisa kibiblia, zaidi tena kuliko ya chumvi, zaidi kuliko ya maji. Ndio maana mafuta unaweza kukuta mara nyingi unakuta natumia tumia hapa, lakini kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Siwezi kujiamlia tu kila muda tu naweka hapo. Utawapaka watu mafuta, utawaonyesha nguo zao bure tu, hamna kitu kitafanyika katika ulimwengu wa roho. Unanielewa ninachokisema? Naeleweka ninachokisema? Naeleweka? Sasa kama ninadili tu na aina fulani tu ya hivyo vitu, au nadili na aina fulani tu ya fundisho moja tu, wewe huwezi kujengeka vizuri kiroho, kuwa na afya njema. Utakuwa na utapiamlo kiroho au utadumaa kiroho. Ndio maana unakuta niko tofauti. Leo utakuta leo baba katokea hivi, kesho anakuja kivingine. Leo nimetokea hivi, kesho anakuja kivingine. Sinaeleweka. Wakati mwingine unashangaa unabii unashuka tu, neno la maarifa atatenda kazi. Lakini sitaki umezeshe wewe ujae katika hivyo. Kuna wakati mwingine unashangaa tunajikita kufundisha tu. Kuna wakati mwingine unakuta ni deliverance. Unaona? Nafanya vile ambavyo Mungu anaongoza kufanya. Amen, watu wa Bwana. Sasa Mwanzo hiyo sura 19 na ule mstari wa 29. Sikiliza vizuri sana hapo. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Yaani Mungu anamkumbuka Ibrahim kwa sababu ya ndugu yake Lutu yupo kule Sodoma na Gomora. Inaweza ikawa ndugu yako yupo Italia, nitolee mfano, na hilo ugonjwa uliolipuka huko. Mungu atakukumbuka wewe kwa sababu ya yule ndugu yako unayemwombea kule. Anakumbuka. Inaweza kawa ni ajali inayotaka kutokea kwenye basi. Mungu atakukumbuka wewe kwa sababu unamuombea. Ibrahim alimuombea Lutu nduguye kwenye Mwanzo sura 18 nzima. Nikupe mstari wa mwisho leo ambao utafunga hapo, alafu utakata hatua siku nyingine maombi ya kumsihi Mungu. Maombi ya kumkumbusha Mungu lazima utakuwa unajua.
Ya kumsihi Mungu, tutakuja kujifunza na maombi inayoitwa maombi ya mahojiano. Sinaeleweka? Baada ya hapo tutakata hatua kwenye vitu vingine, tuendelee na mambo mengine, kwa sababu maombi ya fedha Alhamisi hii inayokuja ndio tunajifunza tena kwa kina zaidi na maombi yake hapo hapo tutaomba katika jina la Yesu. Angalia Kutoka sura ya 2 na ule mstari wa 24 mwisho leo utakuwa utafaa zaidi, lakini mwendelezo wa tengeneza mambo nyumba yako sehemu ya C, unaona hapo alimkumbusha katika mambo gani, na nitaeleza labda kwa ufupi tu vitu vichache vichache hapo, alafu tuweze kusonga mbele katika jina la Yesu. Angalia Kutoka 2:24. Kutoka 2:24. Kutoka sura ya 2 na ule mstari wa 24. Kutoka sura ya 2 na ule mstari wa 24. Na kumbuka YouTube tunapatikana, itaweza kukusaidia masomo pia kwa urahisi. Kama una flash yako, hakikisha unapata kuendelea kujifunza zaidi, kurudia kurudia na kurudia, utapata ufahamu mzuri zaidi, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Angalia Mwanzo 2:24. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka. Sema Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na nani? Kumbe ni muhimu wewe kuweka agano na Mungu, ni muhimu sana. Watoto wako Mungu anaweza kaja akawakumbuka kwa sababu ya agano aliloweka na wewe. Unanielewa ninachokisema? Wajukuu zako Mungu atawakumbuka kulingana na agano uliloweka na wewe. Vitukuko, vilembwe na vilembwekeze kwa nyinyi wa Kiswahili, atawakumbuka kwa lile agano aliloweka na wewe. Ndio maana Mungu walipoona wana wa Israeli wamefanya ndama wa kusubu, nini kilitokea? Mungu alimwambia hivi Musa, niache niwaangamize watu hawa wote, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Haimaanishi Mungu alikuwa anashindwa, alikuwa na uwezo wa kumfanya kweli Musa awe taifa kubwa, lakini Musa hakutaka ule ubinafsi, kazi kubwa aliyoifanya ipotelee ghafla ghafla jangwani kwa sababu mimi tu Mungu ameniahidi nitakuwa taifa kubwa. Hapana. Musa anakumbusha lile agano aliloweka na Ibrahim na Isaka na Yakobo au Israeli. Na nielewa ninachokisema. Angalia sasa Kutoka 32 na ndio mwisho. Maandiko huwa yanaongezeka, lakini ngoja leo iwe mwisho hapa. Amen. Kutoka 32, angalia, labda nipeleke katika eneo husika pale ili tusile muda wetu. Wewe utaenda kusoma yote ukipata nafasi. Angalia mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Mimi nawinda hasa mstari wa 13. Wa 12 nitasoma kama bunduki albashasha. Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu ili upate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Angalia mstari wa 13 naotaka sasa, nitasoma polepole kama kobe. Sema mkumbuke. Rudia tena, sema mkumbuke. Anafanya maombi ya kufanyaje? Ya kukumbusha. Mkumbuke Ibrahim. Sema Ibrahim. Alishakufa siku nyingi Ibrahim. Hichi ni kizazi cha nne hichi unachozungumza kwa habari ya Musa. Miaka 400 na aliyokuwa Mungu amesema ni miaka 400 isha ipo huko. Kwa hiyo Musa, Ibrahim alionyesha miaka 400 watoto watakuwa kule utumwani, atawatoa kule. Wamekuja kutoka miaka 430. Musa ni kizazi cha nne. Anazungumza, anarudi kizazi. Yeye Musa kizazi cha nne. Kuna cha tatu, kuna cha pili, cha kwanza ndio Ibrahim. Unaona sasa? Sasa Musa anamwambia Mungu, mkumbuke Ibrahim wa kizazi cha kwanza na agano lake aliloliweka. Unaona sasa? Umeona umuhimu wa agano.
Umeona umuhimu wa agano? Aha. Mkumbuke Ibrahim, sema na Isaka, kizazi cha pili, na Israeli, Israeli ndio Yakobo, kizazi cha ngapi? Cha tatu. Watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyonena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Anamkumbusha Mungu agano, anamkumbusha Mungu ahadi zake alizokuwa amewaahidi ambazo hazikutimia zikatimizwa wakati wetu. Unaona mambo haya Musa. Sasa Bwana Yesu, ninaomba utanue zaidi ufahamu wangu. Sasa naomba utanue zaidi ufahamu wangu. Ninapotoka leo hapo, maombi ya ukumbusha yakapate kuwa na kibali, niwe na ufahamu nayo, hata kumkumbusha, hata kumfundisha mwingine maombi haya kukukumbusha wewe Bwana Yesu. Kwa sababu ukishakuwa na ufahamu hata kumfundisha mwingine, na unapomwomba Baba katika jina la Yesu, umesema 1 2 3 hivi na hivi na hivi, na utaona matokeo yake. Utaona matokeo yake. Sema utaona matokeo. Rudi basi tumalize basi Isaya 38, tusimame wote juu sasa. Sasa hii usiandike tu sasa, hapa nipite juu juu tu kwa sababu nilivizungumza baadhi ya vitu fulani Jumapili, ili eneo sikupita vizuri na maombi ya kusii sikupita vizuri, itakuja maombi ya kusii itakuja kuchimba zaidi. Tusimame wote juu, angalia sasa, shika tu Biblia yako ili uweze kunielewa tu. Isaya sura ya 38 mstari wa 3 na wa 4. Tusimame juu, shika tu Biblia yako tu kama Biblia yako, sina haja ya peni yako wala daftari lako, weka chini. Utii ni bora kuliko zabihu. Nataka ushike tu Biblia kama Biblia. Tusome wote mstari wa 3. Sema akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Nilikwambia hivi kwamba unapofanya maombi ya kumkumbusha Mungu na unafanya maombi vile vile ya kumsihi, mwambie mwenzako usibailie machozi. Kwa sababu nini usibailie machozi? Angalia mstari wa 4 na wa 5. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako. Sema Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi. Sema asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Kumbe maombi ya kumkumbusha Mungu na kusii na machozi, maombi ya machozi yale, yaani unalia, sinaeleweka, yana sababu kubwa sana, ndio maana Mungu alisikia, yaligusa moyo wake. Angalia sasa, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Unaona sasa, nimeyaona machozi yako. Sema nimeyaona machozi yako. Kumbe Mungu anaangalia sana hayo machozi unayolia, anaangalia machozi yanayoanguka chini. Usifikiri Mungu waga yaone. Mungu anayaona sana. Mungu anayaona sana. Mungu anayaona sana. Na nilisema hivi, anazungumza moyo wangu unaenda kwa ukamilifu. Moyo, niwaambie kitu, moyo wako unakuwa una ukamilifu wa kutenda jambo fulani. Mungu anaijua ile dhamira yako ndani, hata kama hujalitenda, Mungu anajua huyu dhamira yake ilikuwa ni hii, hata kama kulitenda au alilitenda. Mungu anaiangalia dhamira, nia ya ndani ya mtu. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa?
Sio Bwana Yesu, dhamira yangu ikapate kusafishwa, nia yangu iwe nia yako. Kwa maana Mtume Paulo anasema kwamba muwe na nia ile ile ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo. Ninaomba nia hiyo. Sema ninaomba nia hiyo. Ninaomba nia hiyo. Ninaomba nia hiyo. Tulizungumza katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 6 na wa 7 kwamba Mungu anatizama nini? Moyo. Haimaanishi mambo ya mwili yafanyaje? Atizame, natizama kwa sababu machozi yanatoka mwilini anayaona. Niwaambie kitu, pindi unapomwomba Mungu na kumkumbusha na kumsina ukafanya maombi ya machozi, malaika wa Mungu huwa wanakuja na wanayachukua yale machozi, wanayapeleka kwenye chupa ya Mungu mbinguni. Wakishayapeleka wanasikilizia. Siku nyingine tena unalia, wanachukua tena, wanaenda wanapeleka kwenye chupa ya Mungu mbinguni. Hezekia alijaza siku ile ile. Imejaza siku ile ile tu, Mungu anashangaa, hey, mbona mengi sana na melia kwa juhudi namna hii. Nini tena kwa Hezekia? Sinaeleweka. Kaguswa Mungu. Nini kile kinatokea? Mungu anamwambia, oh, Isaya, rudi tena, kamwambia hivi, nimeyasikia maombi yake, nimeyaona machozi yake, nami nimemuongezea siku za miaka 15. Nilikwambia kwamba wewe unapoishi kama kurasa hii unavyoiona ndio mwisho. Sasa labda tuone hapa ndio mwisho. Hezekia alikuwa amebakisha kurasa hizi ndio atengeneze mambo ya nyumba yake hapo. Amelia, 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 Mungu anamuongezea kiasi cha miaka 15 sawa sana karatasi hizi. Alafu ndio mwisho. Zinapoisha hivi na kurasa inafungwa, kazi imeisha. Ndio maana wanazuoni mbalimbali wanasadiki, hata mimi nasadiki kwamba Hezekia aliishi zaidi ya ile, alipofikisha ile aliongeza zaidi ya mkini. Kwa sababu ukishajua siri ya kuongeza miaka inawezekana ukaishi zaidi. Ikiwa wako wengi leo hiyo ambao unaombaga hata unaomba tu Mungu anichukue tu, Mungu anichukue, Mungu anichukue. Wengi tu wameishi mpaka wamechoka sasa. Wamechoka dunia. Unaona sasa? Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niongezee miaka. Sema niongezee miaka. Nakataa mauti ya ghafla. Nakataa mauti ya ghafla. Hezekia ulimtaarifu. Musa ulimtaarifu. Paulo ulimtaarifu. Petro ulimtaarifu. Yesu ulijua, na mimi nataka kujua. Nakataa kufa ghafla kwa jina la Yesu. Sema fire. Nisikilize tena, anazungumza hapa. Anazungumza kitu kizuri sana. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa kile ambacho anataka tukielewe. Kwa nini nakwambia Mungu ukilia wewe machozi anachukua papo na yaweka? Nilionyesha andiko, nafikiri ngoja nionyeshe tu, simama tu hivyo hivyo juu. Katika Zaburi ya 56 nikusomee tu labda hilo andiko. Haina haja kuandika kwa sababu ushaandika. Zaburi ya 56 na ule mstari wa 8. Sikiliza. Wewe sikiliza tu sasa. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Machozi yangu katika chupa. Daudi alikuwa ni mtu wa machozi. Angalia sasa. Je, hayamo katika kitabu chako? Machozi haya yanahesabika. Mungu anahesabu. Mahali pasipo daftari hupotea bila habari. Mungu hataki chozi lako lipotee. Ndio maana malaika wanachukua, wanapeleka kwenye chupa mbinguni, malaika wa machozi. Na yale machozi yanahesabiwa katika kitabu cha Mungu. Ndio maana mwisho wa siku kuna watu watatolea hesabu machozi walioyamwaga. Ndio maana machozi yako usitoe kizembezembe. Wako wahubiri ambao wanaweza kuzungumza, oh, unalia nini? Unalia nini? Oho, Biblia inasema hivi, apandaye kwa nini? Kwa machozi atavuna kwa kelele za nini? Za shangwe, za furaha. Kumbe sasa, kumbe machozi ni diri, ni mbinu katika ulimwengu wa roho. Mungu aliyaona machozi ya nani? Machozi ya nani? Ya Hezekia. Zaburi ya 126 mstari wa 5 unasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Sio machozi, sio machozi. Hezekia mpaka anasikilizwa.
Yesu kwa kulia sana na maombi na dua pamoja na nini? Na machozi, akasikilizwa kwa sababu ya vile alivyokuwa anamcha Mungu. Katika kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 7, wewe sikiliza tu sasa. Waebrania sura 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi, sema maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, sema na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu na machozi. Unaona machozi kwa Hezekia, machozi yana nguvu. Sema machozi yana nguvu. Sasa sisemi unapokuja kanisani ukumbuke msiba wa babu yako au bibi yako ndio unaanza kulia. Niliwaambia hicho kitu hakifai. Au kwenye maombi yako ili uweze kulia unakumbuka nani alikuonea. Sisemi machozi ya muundo huo, kwa sababu hayo machozi yanakuwa hayana matokeo yake mazuri kwa huyo mtu. Ukiona mtu analia kwa sababu ya ndoa, yale machozi Mungu hawezi kumwacha salama huyo mtu. Lazima atambadilisha au na kadhalika. Kuna vitu vingi Mungu anaweza kafanya na njia zake nyingi sana, hazichunguziki. Sema machozi. Rudia tena, sema machozi. Sema machozi. Sema nitapanda kwa machozi. Sema nitapanda kwa machozi. Mungu aliyaona machozi. Mungu ayaone machozi yangu. Aliyaona Hezekia, ayaone ya kwangu, ayaone ya kwangu, dhidi ya ndoa yangu, dhidi ya kazi yangu, dhidi ya biashara yangu, dhidi ya ndugu zangu. Bwana Yesu, yaone machozi yangu. Na wakati mwingine Mungu anaweza akakuagizia malaika zake, wewe unapokuwa unalia, Mungu anakuja kukubembeleza, anakuja anatuma malaika yake, anaanza kupangusa yale machozi. Kupangusa nini? Machozi. Kuna kufutwa nini? Machozi. Sema kuna kufutwa machozi. Mtakuja kuandaa hilo somo, labda ni refu sana sana sana. Mwambie kuna kufutwa machozi. Rudia tena, sema kuna kufutwa machozi. Naye katika Ufunuo sura 21 mstari wa 4 unasema hivi, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Kwa hiyo inafika kipindi Mungu anaona, sasa huyu mwanangu amelia sana, ngoja sasa nikamfute nini? Machozi. Haimaanishi kila mtu anayelia yale machozi yana definition nyingi, yana maelezo mengi. Analia kwa sababu ya uchungu, analia kwa sababu ya watu waokolewe, analia kwa sababu ya ndoa na kadhalika, analia kwa sababu ameonewa, analia. Kwa hiyo yale machozi yana maelezo. Kwa hiyo yanapotoka, malaika wanachukua wanaweka kwenye chupa, lakini kuna kile kitabu yanaandikwa maelezo, yametoka machozi haya kiwango hiki, analilia hiki. Mbinguni kuna kitabu cha machozi. Sema kitabu cha machozi. Wengi wanajua kitabu cha uzima tu, na kama nilivyowafundisha kitabu cha ukumbusho mbinguni, kitabu cha watendakazi, lakini mbinguni kuna kitabu kinachoitwa kitabu cha nini? Cha machozi. Sisemi uanze kujipaka mate kwenye maombi ya rehema. Sio maombi ya machozi. Sio maombi ya machozi. Sio maombi ya machozi. Sema Bwana Yesu, nipe machozi. Sema nipe machozi. Sema nipe machozi. Nipe machozi. Ndio maana kuna wengine unakutana wanaomba kikame, utafika kipindi unashangaa unabebeshwa mzigo wa kuombea jambo, na yale machozi yanasaidia. Ni mbinu. Hakuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwanadamu, hasa kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, kisiwe na maana, kisiwe na faida. Nyosha mkono wako juu sasa. Nyosha mkono wako juu sasa. Funika macho yako. Baba, ninakuomba. Yamkini kuna mtu amelia sana katika jambo, wewe unalijua ndani ya moyo wake. Baba, katika hilo jambo unalolia, ninaomba machozi yake uyaone sasa na maombi yake yasikiwe sasa. Ulimwambia Abimeleki, yule mtu ni nabii, mwendee naye atakuombea mtaponywa. Wamekuja kwa nabii wako hapa.
Umeyaona machozi yake, umeyasikia maombi yake baada ya mimi kuzungumza. Na kushukuru Mungu, naomba kwa sababu hapa wanapotoka wakutane na kile kitu ambacho Mungu alikuwa anakililia kwa muda mrefu. Wale uliowapa neema ya machozi mengi, Roho Mtakatifu naomba waendeshe yakawe machozi ya faida katika ufalme, kwenye maisha yake na kadhalika. Baba, kwa sababu wewe ni mkuu na unaweza kufanya chochote kile unachokitaka kwa watoto wako hao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana.